Tunaendelea na Alligation Media, mfano wa pili au swali la pili. Kabla tujaenda kwenye swali la pili, nakumbusha vile vile subscribe channel na mwisho wa video like, comment na share kwa mtu ambaye anafikiri video hii inaweza ikamsaidia. Tuangalie mfano wa pili au swali la pili. Swali nasema what is percentage of zinc oxide in an ointment prepared by mixing 200 gram of 10% ointment, 50 gram of 20% ointment and 100 gram in 5 ointment. Lazima tulielewe swali kwanza linataka nini. Swali linasema kwamba utafute ni asilimia ngapi za zinc oxide zilikuwa kwenye ointment iliyokuwa imetengenezwa. Ikiwa sasa ointment hiyo ili iweze ya ointment hiyo ilitengenezwa kwa kuchanganywa ointment yenye asilimia 10 ambayo ilikuwa na gramu 20, yenye asilimia 20 ikiwa na gramu 50, yenye asilimia 5 ikiwa na gramu 100. Kama kawaida principle ni ile ile ya kusolve. Cha kwanza tuna convert percent kwenda kwenye decimal place, then tutazidisha na kiwango. Kwa hiyo utaona hapo ointment ile ya 10% 10 imekuwa 0.1, tukazidisha na quantity yake 200 tukapata jibu 20 gram. Lakini vile vile ointment yenye 20% tukaconvert ikawa 0.2 tukazidisha na 50 gram tukapata 10 gram. Lakini vile vile 5% tukaconvert kwenye decimal ikaenda kwenye 0.05 tukagawanya kwa quantity yake ambayo ni 100 gram tukapata 5 gram. Then tunajumlisha 20 gram, 10 gram na 5 gram, then tunajumlisha 200 gram, 50 gram na 100 gram tutapata kuna 350 gram na nyingine tutapata 35 gram kama inavyoonekana. Then baada hapo tunachukua 35 gram tunaigawa kwa 350 gram tutapata 0.1. 0.1 tunaizidisha na percentage na asilimia 100 tutapata asilimia 10 weight ni weight. Tunazidisha na 100%. Kumbuka tunatafuta asilimia. Kwa hiyo tupate asilimia lazima tuzidishe na asilimia, ndio maana tunazidisha na 100. Kwa jibu tunaopata ni 10, asilimia 10 weight in weight. Kwa hapo mpaka hapo unakuwa umeshapata jibu ya nini? Ya zinc oxide, percentage ya zinc oxide ointment iliyokuwa prepared. Simple tu kama hivyo, wala sio ngumu. Kikubwa elewa swali, tulia, solve vizuri, wala hakuna shida, utalipata tu swali. Nakumbusha uweze kusubscribe channel, like, comment na share kwa mtu ambaye unafikiri video hii inaweza ikamsaidia.